Pastor, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina mimi naitwa Rebecca. Natoka Nyangusu. Pastor, nimekuwa mgonjwa miaka 7. Nimetembea maombi, nimetembea mahospitali, sikuwa napona. Lakini siku moja nilikuwa kwa soko, mama mwingine akaniambia kwacha nikupeleke kwa daktari. Akanileta hapa ile wiki ilipita. Pastor, mimi nilikuwa na Pampers kama mtoto. Sikuwa na jichua. Miaka 7 sikuwa hata nafua nguo, hata kufanya kichochote. Lakini wakati nilitoka hapa hiyo Sunday, nikaenda nikapika ugali. Sasa
Hosana ni wa uzima milele. Yesu ni wa uzima, Hosana ni wa uzima, Baba ni wa uzima, Yesu ni wa uzima, Baba ni wa uzima, Hosana ni wa uzima, Nyasaye ni wa uzima, Baba ni wa uzima, Nyasaye ni wa uzima, Baba ni wa uzima. Haleluya!
Pastor, hata wakati Musa alikuja nikimpea ugali akakataa, akasema siwezi kula ugali, nani alikupiga? Nikamwambia ni mimi nilipiga. Akaenda kasi kesho akakuja saa 4 hivi akaniambia nipige. Nikapiga ugali tukakula. Tangu hiyo siku basa mimi nafanya kazi yangu, nafagia nyumba, nafanya kila kitu.
Uko mzima. Huyo mwenzako alikwambia nikupeleke kwa daktari. Ni nani daktari? Yesu.
Ni wewe.
Yesu.
Alinileta hapa pasa. Hata mimi, hata nilipo
Yesu ndio daktari, si pastor. Ananitumia tu.
Pasa hata niko na watoto wangu wawili wamemaliza university, wamekaa miaka 12 bila kupata kazi, lakini niko na imani watapata. Hata hiyo rafiki yangu tulikuwa naye, wakati alikuja kuniona akapata nikifagia nyumba, alikuwa anaanguka, alipata ajali.
Nilisema wewe ukishapona utakuwa signboard ya New Life huko. Hakuna haja niweke signboard. I have to make you be healed. Wakikuona uliokuwa unatembea na scratches unakanyaga, watakuuliza uliacha scratches wapi? Niliacha New Life, mimi nimempona. Uwe signboard leo kwa jina la Yesu.
Sasa ndio nilimleta.
Bwana walete wengine pia wapone kama wewe.
Amen.